Kivipi haina thamani? Na wa idhal wuhushu hushirat, wuhushu unajua ni wanyama wa porini,
Wakati huo
watachanganyika pamoja.
sasa.
Sasa hivi hawachanganyiki pamoja, kwa sababu hata sasa hivi simba wanafukuza pau, wanakula. Siku ya Kiyama unaambiwa wale wanyama wanaokula nyama na wanaoliwa na wanyama wenzao watachanganyika pamoja, hawadhuriani. Sasa hilo bado halijatokea. Kwa hiyo hiyo aya inafanya kazi bado, lakini kwa kukusaidia iko hivi: sanamu ya wakati ule ilikuwa si sanamu tupu. Sanamu kweli mtu anachonga au ananunua, inawekwa kwenye nyumba ya ibada. Nyuma ya sanamu kuna kitu chengine cha ziada, kuna jini anakuwepo, anatumika. Umenifahamu? Hamsomi nyinyi habari hizi za historia na sira. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, nadhani ilikuwa Maka, baada ya Fathu Maka, alimtuma, aliwauliza nani atakwenda kulivunja sanamu la Lata na Uza na Manata. Akajitokeza kijana mmoja anaitwa Khalid ibn al-Walid, akasema hiyo kazi nita. Akenda mpaka kwenye kibanda ambacho kawekwa Manata. Akaingia akalivunja vunja lile sanamu, kavuruga vuruga, akarudi kwa Mtume akaambia, nishafanya kazi moja, nishamuondoa. Akamuuliza, haya, ulipofanya hiyo kazi uliona nini? Akaambia, sikupata resistance yoyote, yani hakuna aliyenizuia wala sijaona kitu chochote cha kawaida, nimevunja nimeondoka. Akaambia, bado hujamvunja Manata, yupo. Akakasirika sana, kitu nimefanya kwa mkono wangu, nimevuruga kila kitu, Mtume ananikatalia. Akaambia, kesho nenda tena. Siku ya pili kenda tena. Alipokwenda tena akakabili kile kibanda, akatoka bibi mmoja kizee taabani, kachoka, nywele timu timu, anakuja maungoni kwa Khalid. Khalid katoa upanga wake kamkata kichwa. Aliporudi akaambia, leo umeona nini? Leo nimeona kaja mwanamke kizee. Ambia huyo ndo Manata mwenyewe. Sasa nyuma ya sanamu vile watu wakenda wakaomba, wakaona haja zao zinakuwa, majini ndo wanatumika. Kwa hiyo badala ya kumwabudu Mola Muumba wanaabudu viumbe, na hivyo vitu mpaka leo vipo. Sasa hivi sanamu hakuna, lakini kuna vitu vingine nyuma ya wanayofanya watu. Hawamuabudu Mungu mmoja, lakini kuna vitu wanavyoviabudia. Sasa hivi hawafungi sanamu mahala, lakini kuna vitu vimechukua nafasi ya sanamu vingi tu. Ukenda huko mizimuni, ukenda sijui kuna sehemu za panga, kuna mambo mengine ya ajabu ajabu, dasturi za watu kwenye miji yao. Mwenyewe anaitakidi nikienda pale shida zangu zinatatuliwa, lakini wanakuwa wanatumwa na majini na wanafanya hivyo, wakaona nimeabudu au nimeomba na nimejibiwa. Hawamuombi Mungu wa kweli, wanaomba vitu vilivyoumbwa. Umenifahamu vizuri? Haya. Kwa hiyo hata ukiipenda Yanga ukasema Yanga inanitatulia kila kitu, shida zangu zote mimi kwenye Yanga zinatatuka, basi Yanga ushaifanya Mungu pia, ndio inakutatulia shida zako na kila kitu. Sawa vipi? Umenielewa? Haya, inshallah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nahitaji fatwa tu juu ya swala hili kwa sababu kuna kijana yuko humu msikitini tulizozana tu mimi na yeye jana usiku. Alipita binti kavaa nguo ambazo kwamba si hazistahili, zinabana mwili wake. Yule binti akapita, yule shehe akawa anamwangalia yeye, nikamwambia usifanye hivyo, akasema yeye kitabu kimemruhusu aangalie jicho moja asigeuze jicho la pili. Kwa hiyo kamwangalia.
Kuna hoja ya nguvu na nguvu ya hoja. Yeye huyo anatumia hoja ya nguvu. Yaani unatengeneza hoja, we mwenyewe ndio ile hoja yako unaitia nguvu. Lakini watu wasomi wenye kujielewa huwa wakitoa hoja, ile hoja yenyewe ina nguvu ya kukinaisha akili. Maana tumeambiwa kutazama kwa matamanio ni kosa, dhambi. Aya iliyosema wala takrabu zina, musikaribie zina, inamaanisha vile vitu vyote ambavyo inakuwa ni chanzo cha kukupeleka wewe kwenye zina vimeingia kwenye uharamu kwa neno hilo tu, msikaribie. Kweli iko hadithi ambayo Mtume amesema jicho la kwanza unaweza kusamehewa, lakini jicho la pili unaingia kwenye hatia. Sasa mtu anaichukua hiyo ni hoja, tumeambiwa jicho moja tu, kwa hiyo tena yeye anakaa hivi ili asije akarejesha jicho akapeleka tena, atamsindikiza mpaka anakokwenda. Yaani wewe hujanasuka hapo, umeingia kwenye mtego, unaendekeza matamanio yako. Kinachokatazwa, usiiweke nafsi yako katika vitu ambavyo vinapelekea kwenye matatizo, usijiweke kwenye matamanio. Sasa wasema nimeruhusiwa, kitabu gani? Hoja gani? Aya gani? Huu ni ushindani wa kiibilisi ibilisi. Kwenye dini yetu tunatakiwa tuwe na discipline, yale ambayo Allah hayataki roho zetu tuzilee ziyakatae. Umenifahamu? Kwa hiyo kutengeneza hizo hoja, ndio nakwambia hizo zinakuwa ni hoja za nguvu. We mwenyewe uko nyuma ya hoja yako unaidepress au unaisuppress ishinde tu hoja yako. Lakini haitakiwi kwenye dini kuangalia kwa matamanio, ni kosa, ni kukaribia kwenye zina. Jicho likiona linapeleka taarifa kwenye moyo, moyo unasononeka kwa muda mrefu, kile kitu umekiona lakini si cha kawaida. Alafu tena na aya inakuja, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Moyo ukihangaika kufikiri fikiri, utaanza kumtafuta, bwana yule demu alopita jana unamjua anakaa wapi? Unaanza sasa hivi, athari yake ipo na inakusukuma sasa uende kusikofaa. Unachotakiwa ujilee nafsi yako mwenyewe, ujidhibiti hayo masala, uachane nayo. Usijipe fatwa za ajabu ajabu kwamba hakuna aya, hakuna hadithi. Hadithi na aya hazikutaki wewe uangalie kwa muda mrefu, au uweke kitu moyoni ambacho kitakuwa kinakusumbua mara kwa mara mpaka ukidhi haja ya matamanio yako. Naam.
Kila mara moja ni
Accidentally umetokezea, umemuona. Anauliza jicho la mara moja ni lipi? Umemuona mwanamke kaumbika, na wengine hata kama kavaa jilbabu, lakini moyo utaathirika tu, na huyu mwanamke mzuri. Sasa ukishamuona mara moja, dhibiti macho yako, usimwangalie tena. Uambie huo moyo hicho kitu ulichoona si halali yako. Sasa ukianza kurejesha tena na tena na tena, yani ndo una create vitu ambavyo vitakusukuma uende kwenye makosa. Kwa hiyo ikitokezea mara moja umeona, itoshe hiyo hiyo, unaweza ukasameheka. Ukitizama mara ya pili kwa maksudi unapata dhambi. Lakini sasa hivi ndo haina mara moja, maana mote ndo hivyo hivyo. Ukimuona huyu hapa, ukisema ugeuke, unamkuta mwingine balaa kuliko huyu. Na kusema utembee hivi kama jongoo, utagongana na watu njiani. Alimradi tuna mtihani mgumu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif. وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت ربنا وأنت الحكم وإنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.